Ni kutafuta uamsho. Ayeyeye, tuamuke kiroho na kimwili, huduma iende mbele. Oh. Kuna masuja waliotimiza kutafuta uamsho. Mama Mariamu Kitoga Lembelembe, masuja wa imani ma.
Kanisa, sikia ya kwamba kuna namna mbili ya unabii. Kuna unabii ya kweli ambayo inatoka Mungu na kuna unabii ya uongo ambayo inatoka wanadamu. Na hapa tunataka kuzungumzia habari ya unabii ya uongo ambayo inatesa kanisa siku ya leo. Unabii wa uongo ulipata nafasi wakati kanisa liliacha kuomba. Kanisa likaacha kuomba, halikuomba tena. Unabii wa uongo ukapata nafasi kwa kuwa kiwanja kikabaki wazi. Sasa wanabii wa uongo wakapata nafasi. Mnasikia habari ya Mikaya, mnasikia habari yake juu ya manabii 400 wa uongo, umoja tu njo alisikia sauti ya Bwana. Inaonesha ya kwamba Bwana hakose mabaki matakatifu yake. Kuwa mabaki matakatifu ya Bwana, kuwa mabaki matakatifu ya Bwana hakosi. Na wale wote 400 walipendeza mfalme. Mfalme alipendezwa nao, maana kila siku walimtabiria vitu vizuri sana. Nataka nikwambie, unabii wa uongo unapata nafasi wakati gani? Unapata nafasi ya kwanza wakati kanisa linabaki kimya, haliombi. Kanisa la leo haliombi, linatamani kuwa na prêt-à-porter. Nitaisema mkiswahili. Kifaransa wanasema prêt-à-porter, mkiswahili wanasema hivi. Mnaona hii nguo mimi navaa, mie sikuenda shonesha, hapana. Nilipana nimero, niliingia kwa magazin na pana nimero yangu, na bananipatia ile nimero yangu na nguo mara moja mimi navaa, ile wanaita prêt-à-porter. Maana yake unaingia tu, ilishonewa, wewe unavaa na unaanza mwendo. Na Wakristo katika shida zao hawana muda ya kuomba Mungu. Atasema naenda kuuliza baombaji banasema nini? Anaenda kuuliza watu, watu wanasema nini? Sasa wale watu njo wanacheza ajabu. Mambo imetuharibikia, hali ya upekee. Hawa watu wanasema kisi wanapenda na wanakuwa na shabaha katika utabiri wao wote. Hawa watu hawawezi kukwambia uache dhambi, hapana. Kila siku katika utabiri wao wanakuonesha wewe utabarikiwa. Ndo matabiri yao, ili wasikose kitu kwao. Ni matabiri ya tumbo ambayo inapanda. Walijua ya kwamba wakipendeza mfalme, mfalme atawapatia kitu. Haleluya! Walijua mfalme atawapatia kitu wakimpendeza. Lakini Yehoshafati ambaye alikuwa mfalme wa Yerusalemu na mwenzake alikuwa mfalme wa Samaria, Huku Yerusalemu Mungu alikuwa angali anakubali huyu mfalme Yehoshafati, lakini huko juu Samaria Mungu tayari alikuwa amekataa ule bwana, ule mfalme. Mpendwa, Mungu asikukatae. Mungu akikukataa iko hatari. Naye Mungu alikuwa amekwisha mkataa. Sasa inafikaje? Na wakati ile wanamuuliza sasa, Bwana, yeye alitembelea ndugu yake. Maana wakati moja mnajua Historia fupi ya Israeli iko na makabila 12, na wakati moja walijikata kabila 10 kabakia fasi yake, njo kapitale yao ilikuwa Samaria, na kabila 2 ikashuka chini ikabakia huko chini, kapitale yao ikakuwa Yerusalemu. Lakini wote walikuwa pamoja, wote ni Waisraeli sawa gisi mnawajua. Na huyu wa chini wa Yerusalemu alienda tembelea ndugu yake ambaye iko Samaria. Anakuta ndugu yake anasema habari ya vita, ataenda pigana na watu, naye anasema utanishindikiza. Anasema hakuna shida, sie tuko pamoja, wewe uko ndugu yangu na mie tuko watu wamoja, kama utapigana nitakusindikiza. Lakini mbele tuulize Mungu, mbele tuulize Mungu. Wapendwa, napenda kushimamia neno hapa. Wakristo wa leo hawaulize Mungu. Kila mtu anapenda kufanya yale apendayo, hakuna kuuliza Mungu. Usifanye neno lolote bila kuuliza Mungu. Omba, omba, uliza Mungu. Mungu unasema nini juu ya hii? Nitakwambia baadaye gisi gani Mungu anajibu yake. Tutafika pale, lakini chunga kwanza. Nataka nikwambie, wakakubali. Mfalme huyu wa Samaria akaita manabii wake. Sasa nabii wa kwanza anakuya anasema, wa pili mpaka 400. Wote wanasema neno moja, mwende na mutashinda vita, mutaipiga, mwende tu. Lakini huyu Yehoshafati ambaye Mungu alikuwa ndani yake, haleluya! Mungu akuwe ndani yako, Mungu akuwe ndani yako, Mungu akuwe ndani yako. Akashita, hakuona sawa. Akauliza, hakuna hata mwingine nabii mmoja? Hakuna hata nabii mwingine mmoja? Natamani hapa Bukavu, natamani hapa Bukavu baulize, hakuna hata mwingine mcha Mungu mwenye iko, bataje jina lako. Haleluya! Wanapouliza mwingine mcha Mungu iko wapi, bataje jina lako, maana wanajua Mungu wa kweli iko ndani yako. Haleluya! Mungu wa kweli akuwe ndani yako. Akaikala akasema hakuna hata mwingine mmoja. Akauliza mwenzake mfalme, mwenzake akamwambia, bwana, kuko kengine kamwe kanabakia, njoo Mikaya, ule mubaya sana, hakuna siku alisaka nitabirie vya mzuri. Mnajua juu ya nini mnakuliwa pesa na manabii wa uongo? Maana kila siku unapenda utabiriwe vizuri. Nitabarikiwa, nitauza nyumba, nitauza gari, nitapata promotion, nitapanda. Wewe ndio utakuwa mkubwa. Kwanza Mungu ananiambia hapa sasa hivi watu watakushangaa. Ni uongo. Haleluya. Haleluya. Mikaya banatuma mtu bana, umulete tu, hata kuseme yake mzuri. Wewe tu umulete tumsikie, hata kuseme yake mzuri. Banaenda mkamata. Mwenye alienda mkamata munjia anamwambia, eh? Eh? Ile mambo yako ya kusemaka tofauti na wengine ile uiache huko, tunaenda. 400 watu 400 balisha kubali huko. Ufike kule tena wewe uanze sema ingine maneno kulwako. Eh? Kila mtu anapenda katabiriwe vya bien. Haleluya. Ukitaka fie akusongee bugali mbio, wewe mwambie nilikuya tu hapo ukwambie habari, naona unaolewa na boss. Jina la Bwana lipewe sifa. Atakwambia ile tu ndio nikuleta, aseme ile tu niliona unaolewa na boss, naingia mwako na shangaa, nikasema siwezi bakia na ile ndoto, nikie nikwambia hayo.
Sasa unamwambia mimi naenda, sasa hautakula bugali. Jina la Bwana lipewe sifa. Na inawezekana hata pesa ikuwa atakwambia ulipe moto. Juu ulikuwa na unabii mzuri. Mpendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa Mikaya naye anajibia, mwenye kuwa upande wa Mungu hana woga. Haleluya. Mwenye kuwa upande wa Mungu hana woga, maana anajua maisha yake haiko mikono yako, maisha yake iko mikono ya Bwana. Maisha yako tangu leo uinyang'anye mu mikono ya shetani mahali ilifungwa, na useme shetani koma, kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu nainyang'anya na mimi naibeba kwa Yesu Kristo. Haleluya. Yule aliyekamata jina lako akalitia chini ya maji ili uendelee kudharauliwa, uendelee kuishi maisha ya woga ya watu wa ulimwengu hii, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza ya kwamba jina lako likamatwe na lirudishwe kwako kama mtu mzima ambayo anaongozwa na Yesu. Haleluya. Akasimama akasema, mimi usinitishi, yale Mungu atasema njoo ile na mimi nitasema, ile yenye Mungu ataniambia na njoo ile nitasema. Banatoka mara moja, banaenda na banafika, banamwambia sasa njoo huyu Yoshafati mtu wa Mungu iko tu pale, iko naangalia, anapiga macho, iko naangalia. Yoshafati anaona, anamwambia baba sema, asema mtapigwa kule. Mfalme anasema nilikwambia nini? Haka yanisemeaka mzuri haka kila siku mpaka mabaya. Mama baba, tutakusemea buzuri namna gani na weye Mungu alisa kuacha? Ukiachwa na Mungu nani atakusemea mzuri? Pepo zote zitakuinukia, maana Bwana alikuacha. Mtumishi wa Mungu ambaye uko hapa, tafadhali, Mungu asikuache. Mungu akikuacha hakuna yule atakusemea mzuri. Vyote vyenye vilikuwa mkono yako vitaanguka chini, kwa kuwa Bwana amekuacha. Lakini Bwana kama akuacha atakuwa pamoja na wewe. Huyu akikutukana, huyu atasema hapana, unadanganyika, kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe. Bwana awe nawe, Bwana akusaidie. Anasema niliona. Sasa ule nabii mkubwa wa uongo sana, sikia Mikaya anakataa, anasema mtapigwa, mtapigwa kule. Alikia muwasha kabambi ya kofi yenye haiko ya hapa, naye akasema Bwana unanipigia nini? Wewe ikofi utairegrete. Wende tu, lakini ikofi utaijuta hii. Mfalme anaangalia anasema, aka kabwana munitilie naye mprison, mumpatie chakula ya tabu, mumpatie maji ya tabu. Hata unanitakia mabaya, kunipatia chakula ya tabu na maji ya tabu, kama Bwana ni upande wangu, Bwana atanilipa maradufu. Haleluya! Bwana we upande wako na hapana ogopa. Akiwa upande wako, hata banakutakia mema, banakutakia mabaya, tafadhali ile mabaya ataigeuza kuwa mema. Ulizanieka sitavala koti, si njoo mimi navala. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Ulizaniaka sitanenepaka, niangalie si mimi nanenepa. Haleluya! Ukiwa upande wa Bwana, Bwana kukupigania. Banamtia mu prison, naye kwa jina la Bwana anasema ukirudia kule Bwana, maana yake Mungu akusema nami. Nakuuliza, mfalme wa Samaria alirudiaka? Aliye wa Mungu, shika, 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 usiogope. Bwana yu pamoja nao. Mfalme anaenda kule mkuki ya kwanza, ni yeye chini. Yoshafati Mungu anamsikilia huruma. Bana mfuata Yehoshafati kwa kuwa alikuwa anavala ile manguo ya ufalme, naye banamfuata na nguvu. Analalamika, haiko mie ndo mfalme wa Samaria, haiko mie, haiko mie, haiko mie. Mpendwa wangu, usifuatane na aliyelaaniwa. Haleluya! Usifuatane na aliyelaaniwa. Mlingala wanasema usifuatane na mwenye iko na libabe, maana yake iko na malchance, iko na balaa, bahati yake mubaya itaingia mubitu yako. Hata habari ya buchuruzi, bachuruzi sikieni, mbele ya kwenda na mtu katika habari yako ya buchuruzi, angalia ule mtu mzuri, iko na Mungu wala hapana. Kama ni mpagani atakuingiza mumikoshi, maana saa yenye Bwana angalikutembelea iko nakuta giza, Bwana anatoka tena anaenda. Hapana tembeaka na mtu mbaya. Jana tulisema hivi, hapana tembea na mtu mwenye hana kitu, atakuombesha. Wewe ulikuwa mchuruzi, sasa ulikuwa peke yako, mambo ilienda mzuri, ulikia ingiza mtu wa laana mubi yako, unapata shida, maana mtu mbaya aliingia ndani. Chunguza watu, hapana sema ni mtoto wa mama mdogo, hapana sema ni mtoto wa shangazi, hapana sema ni mloko yangu wala mkubwa yangu. Kama mtembee naye imani moja, umwambie hapana, tutakuwa tunaonana nyumbani, lakini kwa kazi yangu hii hapana, tutaonana nyumbani. Munakufa juu ya haya. Hapana kubali kufa juu ya haya. Na kwanza kwa gisi ya kumwokoa, umwambie siwezi tembea na weye kwa kuwa imani yangu haiko sawa na yako. Kuko namna mengi ya kuhubiri. Watu wanazania kuhubiri kwa kuhubiri ya matendo inajenga zaidi. Kisha anakuambia maanake ujua yake, maanake ujua yake dini yangu. Sina mie niko na dini. Unasema hapana, mimi sina problemu ya dini. Na mie siko mtu wa dini. Maana mie niko mtu wa Yesu Kristo. Haleluya. Imani yako haiko sawa na yangu. Habari nakwambia mie na wewe hatutatembea njia moja. Huyo Yehoshafati anataka enda kufa. Jua alitembea na mtu aliyelaaniwa. Watu waliolaaniwa biko na manyumba zetu. Nataka nikwambie neno moja. Inawezekana Bwana aliokoka, bibi yake kahaba, ndani ya hii nyumba hii mwenye Bwana aliokoka, hakuna kitu itaingia huko. Hakuna. Maana yake wakati baraka imepepea inatafuta kuingia, inakuta ni uchafu, inarudi tena. Bwana kabwana ndo kakabundi kaajabu. Zambi inapita mipaka. Zambi hata bibi anaomba ye kabwana kabaya, bana ishi maisha mabaya, anatembea na mtu alilaaniwa. Angalia mtu mbele ya kufanya naye urafiki. Angalia mtu mbele ya kuwa rafiki yako. Angalia mtu mbele ya kutembea naye. Oh, nilikuwa nafanya vile juu ya upendo. Mungu akwambie ufanye upendo ya ujinga. Alikuumba kwa mfano wake ili ujue mema na mabaya. Mtu wote mubaya hapana tembea naye. Na kuapia hata ni mtoto yako, kama alitoka muimani yako atakutia maskini. Nasema neno la nguvu, lakini nasikia linatoka ndani. Hata ni mtoto yako, na kama ni mpagani, na wewe Mungu alikupa mali yako juu ya Ukristo wako, juu ya uaminifu wako. Mungu akasikia sauti yako, Mungu akakupa wewe. Sasa wewe na wewe unaangalia mtoto yako na wewe unampatia ile mali. Nataka kukwambia haitadumu. Kila mwaka itakuwa inashuka, kila mwaka itakuwa inashuka, kwa kuwa Ile alliance, na nasema vitu mingi hapa kidogo, ile ahadi enye Mungu alifanya na wewe hakuifanya na mtoto yako tena, weye ukingali mzima. Ngoja nikwambie, Mungu akafanya ahadi na Abrahamu. Wakati Abrahamu alikuwa, Mungu hakujua Isaka. Ujue mambo hii, najua ya kwamba inabidi muelewe mingi. Wengi wanapotea juu ya kukosa maarifa. Mungu alifanya ahadi na Abraham. Wakati Abrahamu alikuwa, Mungu hakufanya ahadi na Isaka. Hapana, hapana. Saa Abrahamu alikufa. Sasa Mungu mbele ya kumwambia Abrahamu, Isaka, kama niko pamoja na wewe, haikukuwa rahisi. Ilibidi mbele aangalie kama huyu Isaka anatembea sawa na baba yake. Njo pale unasikia Isaka akaenda chimba mashimo za maji ambayo baba yake alikuwa. Shimo ya kwanza wakamfukuza, akaita nini? Eseki. Akatoka akaenda kwingine shimo ya baba yake, akaenda chimba tena ile shimo ya baba yake, bakamfukuza, bakaita Sitna, banatufukuza tena. Akatoka akaenda chimba ingine shimo ya tatu, bakamwacha, akaita Rehoboti, maana tumepata amani. Sasa wa Kristo, usipojua ile, Mungu hawezi fanya ahadi na mtoto yako kama hakutembea sawa na mapenzi yako. Na wakati ukingali mzima, Mungu hana ahadi naye, hana ahadi naye. Weye njo mwenye Mungu aliangalia, Mungu akakukubali. Haleluya! Mungu alipokukubali akaonekana kwako. Sasa wakati alionekana kwako, ndipo sasa Mungu akaanza tembea na wewe. Huyu mtoto wako mwenye ulizaa hawezi kumpa, Mungu hawezi mkubali kama wewe ukingali. Hapana. Na zaidi kama ukingali na nguvu ya kutumika peke yako. Kama hauna nguvu ya kutumika peke yako, sasa yule mtoto kwa gisi anase zile baraka za wazazi wake, sasa aanze pita ile njia yenye wazazi wake walipitaka amu. Wakati Mungu aligundua Mwisaka ya kwamba anatembea sawa na mapenzi ya baba yake, Mungu akajionesha kule Rehoboti, akajionesha kwa Isaka, akamwambia Isaka, nitakuwa pamoja nawe kama nilikuwa na baba yako Abraham. Haleluya! Wakati Isaka amefariki, baba yake haiko, anakufa. Huyu bwana Yakobo naye anatembea mwa zile njia tena. Mungu anasema, Yakobo, nitakuwa pamoja nawe kama vile nilikuwa na baba yako Abraham, Isaka, na nitakuwa na wewe. Maana zile baraka pale zinaendelea. Watoto ya Wakristo, jueni hivi, unaweza ukapate baraka ya baba yako mpaka wakati unatembea sawa yeye. Kama unaenda pembeni, basi unabakia. Wengi wanasema imeenda mpaka Kukizazi ya ine, kama ulitembea sawa na mapenzi ya Bwana, na kama ulitoka mjamaa ya kipagani ambayo baba yako hakujua Mungu, mama yako hakujua Mungu, wewe unapata neema. Sasa ungali unafungwa na zile kamba za wapagani. Sasa siku moja unasikia injili, injili na kugeuza. Wakati injili na kugeuza, unaamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Zile kamba ambazo zilikufunga na wazazi wako zimekatwa na Yesu Kristo, inakatwa, inakatwa, na unapata ile wanaita ADN mpya, maana yake damu mpya. Batangalia hali yako tofauti na baba yako. Baba yako kila siku katumbaku, wewe wanaangalia havutaki, hauna ADN yake. Baba yako kama yakamata vere hayakuwa mtu, wewe hauikunywake, hauna ADN yake. Baba yako hakujua hata kanisa, lakini wewe kama uyaingia mkanisa hauyapata amani, hauna ADN yako. Kamba za wazazi wale ambao wapagani zilizokuwa zingali zinakufunga mpaka leo, mimi naziapiza kwa jina la Yesu Kristo, zikatike, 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 zikatike. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Turudie pale ambapo tulikuwa tunasema usitembee na mwenye kulaaniwa, atakuharibishia vyako. Na waza Yosafati vile aliponaka hakurudiliaka tena. Haiko yeye alionaka anafika Yerusalemu, akaeleza habari huko, mimi natoka ni moto, moto ya ajabu, sijui niwaambie nini. Sasa nataka nikwambie neno moja. Wale wote manabii wa uongo wanakaa, walipata nafasi kwetu sisi, ndio tuliwapatia nafasi, tukaacha maombi, tukaiacha. Na maandiko yanatuambia tuombe bila kukoma, kila siku bila kukoma. Na kuko njia ya maombi ambayo Bwana alituachia, watu hawaifuati. Maombi ya kwanza, kitu ya kwanza Bwana anapenda kwako, igusa masikio yako. Na mimi shabaha yangu ni kwamba wewe usiendelee kuwa Mkristo wa kawaida. Shwe kama mnanisikia. Usiendelee kuwa Mkristo wa kawaida. Mimi nakuja kusikia mikutano, mimi naikaa. Inaisha, mimi narudia. Niko yule yule wa kawaida. Hapana. Hapana. Fata vitu inei ambayo utafuata Bwana aonekane katika maisha yako. Uwe na ushuhuda. Hapana kuwa Mkristo wa kawaida hana misingi. Utaanguka. Hauna misingi. Toka hapa mara moja, uende hapa Misisi hapa. Ulikuwa mwimbaji hapa. Hauyakuwa na bare. Hauyakuwa na bare kule. Hauna misingi. Haiko. Ya msingi wa kwanza ni huu: kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Amina. Watu wa Mungu wanakukamata, wanakuingiza mu maji mengi. Ile ungali msingi ya kwanza. Msingi wa pili ni kutafuta maisha ya utakaso. Haleluya. Kila mwenye alikuwa rafiki yako wa dhambi, maana iko na laana, mkimbia sikuvalishe laana yake. Kwa jina la kimbia, ye iko na laana. Utapata warafiki wapya, wale ambao muko damu moya nao.
Kuko mtu mmoja anasema ni mkubwa yangu, basi ningalimwacha aye, tulikuwa naye pale, ananiambia nimchunge, angali nakunya kamwe kabaridi. Na hivi ni grand frère, na mimi nikachunga pale. Unatembea na mtu wa laana, na wewe zile laana zitakubeba. Utaenda mara moja. Ile maisha ya utakaso ambayo unaishi itakuletea vi mpya. Ya kwanza itabadilisha warafiki wote wote. Nakumbuka chai, nilikuwa na rafiki mwetu bawili, tulikuwa bawili batatu, nilikuwa na wababa wa imani wengi. Leo mimi nabakia na baba wa imani moja ambaye anaitwa Byarungwa Joel. Haleluya. Saa yote hatukuachana, tuliachana tu saa ya kulala. Tuliachana kila siku saa ya kulala. Kwa mwisho nikajifunza maisha ya utakaso, maana unatembea na mtu mwenye kuwa na upako. Kuwa na upako, kuwa na upako, kuwa na upako, kuwa na upako. Siku moja ananiambia, Pastor, mbona hatuna passport? Mimi nikamwangalia Byarungwa. Anasema hatuna passport, tutaenda wapi? Akasema inafaa tukuwe na passport juu tutaenda Bulaya. Ni kwa shangazi, ni kwa muyomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunatuma passport. Kijana wetu mmoja ndo wa mwisho mtumbu ya mama yake na Samuel iko pale Tombo. Tunaambia baba sasa kule uwe kwenda Nairobi tunaweza pata passport. Sema kitu kidogo. Juu kule kwa ambasade ya Kongo kuko marafiki zangu, leta mafoto. Tunapana mafoto, lakini sio imani yangu. Imani iko inatembea ni imani ya nani? Shika mzuri, kuwa na baba wa imani. Kuwa na baba wa imani. Hapa mimi nataka kata virgile juu ya wale manabii wa uongo. Ukimuuliza baba yako wa imani ni nani? Ulitoka wapi? Ukabatizwa wapi? Uliokoka wakati gani? Hakuna. Hana historia ya wokovu. Kuwa na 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 historia ya wokovu. Jina la Bwana nalipewa sifa. Mapasiporo ikukawia ikafika. Ikafika. Anasema si tunakuwa na hii sasa. Sasa twende na maombi sasa. Tutaenda. Akukupita siku bana nitia mkubwa kule kusepake. Mimi nakuwa mkubwa kule kusepake. Chargé wa development ya CEPAC. Mission ya kwanza mimi naenda Sweden. Jina la Bwana lipewe sifa. Naacha naandikisha Yoeli. Nakuta Sweden kuko mkutano ya Pentecote. Na mwenye atahubiri ni nani? Ni Bonnke. Bonnke ndo mhubiri. Mimi nasema oh, Yoeli akite naone Bonnke. Nafika mimi naandikisha. Mimi nakurudia nasema baba, mwezi wa 6 tunaenda Ulaya. Ananiambia nilikwambia nini? Haleluya! Achana na manabii wa uongo. Achana na manabii wa uongo ambao wanatafuta faida kwako na hawana Mungu. Mwezi wa 6 inafika, sie wale wote huu Bulaya.
Tunafika Sweden, tunamwambia wale watu ya Sweden, hatutaishia hapa, tutafika na Belgique, tutafika na France. Nabo wanatuambia mko na pesa, tunasema tuko nazo hapa za matike. Ukiwa na Mungu uko na vyote. Haleluya, haleluya. Sie bale tuko Bruxelles. Niliuliza neno la kwanza, baba, hapa mimi nasikia banasema kunikala Matonge, njoo kunikalaka Wakongomani. Tuli tuangalie pale Wakongomani banikalaka baba. Anasema ndio twende yako. Sie bale tunanyoroka. Juu kule Bruxelles nova Bakongomani nabo biko bingi. Hakuna tofauti na huku kwetu nako. Sie bale tunanyoroka. Tunafika fasi moja, tunaingia mu restaurant. Tutakula nini? Frite na kuku. Haleluya. Pla mbili ya frite na Yoel ananiambia, mtoto wetu tuko tunakula Bulaya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo saa hii tukingojea gari itatubeba Paris, gari iko mnjia inakia tukamata. Baba yake iko nafuata kwa hii vyombo, itatubeba Paris. Sie tuko pale tunangoya, banatupigia mko wapi? Tuko kumatonge, tuko tunakula fasi fulani aveni fulani. Tunaona tu voiture mbele ya mlango huu, kakijana kamoja kalikuwa ndani ka miaka 25, njoo nakia tukamata. Anasema karibu, karibu Ulaya, karibu Ulaya. Na sisi tunasema karibu. Haleluya. Unadanganywa na kila mtu. Baba wake wa imani ni nani? Hana. Tukaenda Paris na bengine bikaendelea. Tuendelee msomo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nabii wa uongo banasema venye banawaza mkichwa. Shaba yao ni hii, kutafuta jina yake iinuliwe. Ya kwanza. Ya pili, habawezi fika kwako kukwambia unabii kama una franka. Wewe una franka hautaonaka mtu. Wewe ungai nalalamika hapa, jamaa, jamaa yangu, jamaa yangu. Kama una lufranga hautapataka invitation. Sasa nataka nikwambie, mie niende kundoa yako. Unasema niko ndugu yako, wewe ni jamaa yangu. Mie niende nisipoenda na kumarenio zenu, kama mtafanya 50 kama 13, na kuuliza mtakosa kunitumia invitation? Amuyanijibia, mtakosa kunitumia invitation? Nitaipata juu niko na Mungu mzima. Haleluya. Mnahangaikia vya chini baada ya kuhangaikia vya juu. Hangaikia vya Mungu na hivi vingine vya dunia vyote vitafika. Maana ni sitachoka kukwambia hii neno. Vya Mungu vinafananishwa na ema asmako, inakokotaka hivi vyote vya dunia. Haleluya. Ukipata vya Mungu, hivi vyote vya dunia vyote biko vinakuya kwako, upende na usipopenda. Haleluya. Hata ukuwe mdogo, ukiwa na Mungu na vile vya dunia nao vinakuya kwako. Mwa ile jamaa wewe ndio unakuwa mkubwa. Mwa ile jamaa wewe ndio unakuwa mkubwa. Usishangae mko watu 50 ya jamaa yenu mnafanya reunion, wewe ndio yafika. Mkuu wa jamaa anaangalia anasema ule bwana haiko hapa. Baba, si tuanze reunion. Asi tutaanza ina watu habayafika.
Papa, tunakawia hapa, ingalikuwa vema tuanze renio baba. Mbona karibu sie wote hapa? Jamaa ya fulani, jamaa ya fulani na jamaa ya fulani, jamaa ya fulani. Na sie wote baba, tuanze renio, mvula ziko mingi. Bwana pana niuzi. Kama utakimbia mvula wende tu. Tungane tunachunga watu. Haleluya. Mnakasirika, mnafurahi. Tuendelee, tubiachie hapo. Manake tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Tusirudi nyuma. Kule mbele kuna malipo tutalipwa. Haleluya. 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 Sasa ule bwana sasa anakuya. Kuya tu kwa kuya mbio pa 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 na inaingia mnyumba. Mkubwa wa jamaa anasema tunaenea, batu wote wanafika. Banakuya kuangalia mwenye watu wote wanafika ni mtu huyu. Wakati Yesu Kristo aliangalia Zakayo, nani akuangaliaka Zakayo? Ile siku ndo jamaa yako yote itajua kumbe huyu bwana ndio mkubwa wa jamaa. Haleluya. Tunamchunga saa hizi, kumbe ndio mkubwa. Sasa wanaanza, tuko na maneno hapa. Fulani alifungwa, lakini tuko tunafanya cotisation. Juu balimulomba kule, asa alibaka, balimulomba 250, alibaka. Njoo atoke mwa ile maneno dolari 250. Nyie watu ngana macho chini. Mtu mwenyewe alikuwa wanangoya anauliza, eske ile 250 tu njoo maana anafanya mkasho ile siku yote? Na kwa nini hamkutupasha habari? Haleluya! Anaingiza mkono mfuko tu ba bia hizi za 55 piu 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 250. Renio itaisha wala itaendelea? Anasema mimi narudilia kwaya. Wende mzuri baba, ubarikiwe, ubarikiwe. Haleluya! Fuata Mungu wa kweli. Fuata Mungu wa kweli. Fuata Mungu wa kweli. Tunarudia kwa maombi. Tunafika kipindi sasa ya utakaso. Huko sasa unatafuta utakaso. Ba vijana, omba Mungu. Kijana mmoja anaitwa Daniel akaokoa taifa lake lote. Mtu huyu kijana mmoja anaitwa Daudi akaokoa taifa lake lote. Mtu huyu tena vijana. Vijana yetu leo ni nyuma nyuma tu. Nyuma nyuma tu. Aseni au kuona ulifia hapa. Au kuona ulifia hapa. Au kuona wakati wenzako biko wanatafuta maombi, wako wanatafuta au kuona ulifia hapa. Au kuona ulifia hapa. Koma kwa jina la Singalitamani. Singalitamani tuwe tunaingia mikutano, mikutano, mikutano na mabadiliko haiko ndani yako. Utakuwa na ushuhuda gani wewe? Tafuta ushuhuda kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tafuta ushuhuda kwa Mungu. Maisha ya utakaso, wakati unazama mule ndani, Bwana atakupatia warafiki wapya, maisha mapya. Kulikuwa mtu hawezi kujamaa yangu hawezi niuliza kama niko wapi, atasema tu bale baporo kama abiko kanisa, manake kwa mwenzake byalungwa. Na ilikuwa kweli. Juu ya nini? Damu yangu ilikuwa imebadilika. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Pamoja na hiyo, mpendwa wangu, safari inaanza, unakuwa kwa utakaso. Bwana hawezi kukuacha kwa utakaso. Sasa anakupandisha juu mahali wanaita fasi ya miujiza. Njo pale unaomba, anasema na Bwana anafanya. Haleluya. Njo anakuambia, iko nakwambia papa, nawaza mwa hii juma yenye itakuya nitaenda Dubai. Hajue français, hajue anglais. Lakini ataenda Dubai na ataleta vitu. Juu Bwana iko nafanya kitu katika maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana anaonesha français haitoshi, anglais haitoshi. Hata hauna hai. Lakini ukikuwa na yeye, yeye atakupandisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Amuyajua watu waliendaka Dubai abajue anglais na français. Na bamoya biko humu. Mungu alibaonesha niko pamoja nanyi. Kwa nini kuogopa mwanadamu? Haleluya. Nakumbuka nilipofika kwa aeroport ya Washington, anglais yangu njo zero. Sasa ule kuna sema Kiingereza pale moya ya ajabu ya Amerika, mie kabambi pale nasema sitabakia kinywa wazi. Ah, si Mungu tu ni Mungu. Na bula français. Oh, hivi mimi na bula français na yeye kumbe mwenye iko pembeni yake anajua français. Bote ni baja immigration. Tunasema pamoja. Sana naona mwenzake iko nafanya hivi, iko nafanya hivi. Nilikia kusikia tu mkinywa yake anasema right. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakuta delegation ilikia kunichunga iko pale. Iko inachunga kama bata compliquer pasteur wala namna gani. Mimi nasema bata ni compliquer je? Basi nilikuwa mie peke. Yesu ndo alikuwa mbele. Mie nilikuwa nyuma yake. Haleluya. Sasa unaishi maisha ya miujiza. Njoo pale Yesu akasema, hii miujiza yote nilifanya na nyinyi mtaifanya. Tena mtafanya ya kushinda hii. Nataka lia. Eske tulishafika pale? Tunabakia batu ya kulialia. Tunaenda kuingia mugrupe ya babandi. Na bale babandi ndo ba mingi, ba escroc, banaitwa banabii. Ukimuuliza uliokoka wapi? Hatujue. Wanaleta madivorce za ajabu. Wale watu ukienda kwao uko na maneno, kwangu haviendeki, kuko magonjwa haiendeki kwangu, na kukazi kwe nilikuwa bali nishanje kuposte yangu. Anakuangalia mu macho, saka psikologi. Angalia mu macho. Kisha anakuambia sema, Mungu anasema bibi yako. Hapana bishi, ni bibi yako. Mimi ndo niko nakwambia. Bwana atatoka kule kichwa chote mpaka hapa. Mwanamke ukia kufika kumlango hivi, mtu ataanzia majido. Weye ndo kuna niloga mwa hii nyumba. Weye na kwenda kwenu. Unaenda. Mtoto wako wa pili alikufa. Sana kufa, unasema pana, ndaenda kuuliza. Ba wapi? Banabii. Na mara kwa mara wanasema batu ya mkanisa. Anafika kule, mtoto wangu wa pili alikufa. Mniulizie Mungu nani alimuua? Mkubwa yake na bibi yako, mkubwa yake na bibi yako. Na unasema macho yake inaangalia kama mbaya. Tuko tunalia hapa, lakini mwenye alifanya hivi ni mkubwa yake na bibi, ni mkubwa yako.
Kuko majamaa mpaka leo habasalimianake. Kuko majamaa mpaka leo hakuna mwenye anaendaka kwa mwingine. Mtoto mwana ananiambia iko Lubumbashi, Pastor uniombee. Nasema nikuombee nini? Uniombee nipate kazi. Nipate kazi kwa kuwa balienda kubaombai, baombai bakasema aseme baliniloga kubashanga. Njo maana sipate kazi. Nikamuuliza ulizo ya kwanza, unaingia mkanisa gani? Akaniambia siingi yake hata mmoja. Ulizo ya pili, ulisaka acha pombe? Ase baba, basi mtu anaweza kuacha kachupa. Sasa ule Mungu mwenye nda kuombea we anakujua? Na ule mwenye alikuwa. Nikauliza ulizo ya tatu, ulisaka depose mademande ya kazi fasi ngapi? Aseme hata huku si ni bundugu. Nikasema hakuna mwenye alikuloga, wewe peke njo mulozi wa maisha yako. Wewe peke njo mulozi wa maisha yako, wewe peke. Ya kwanza, haujue Mungu. Mungu atajibia vyako hai. Ya pili, hauendake uko tu kalevi, kakahaba, bubaya yote ni yako. Wewe uko na nini na Mungu? Toka, hauna kitu na Mungu wewe. Maneno yeni kunasema kwenu juu ya kubaletea hasira, muanze kutafuta Mungu. Mambo yenu mingi inaharibika, hamuombake. Saa yote muko na tendance baende bakuombee. Hapana, soma Biblia yote, hakuna nafasi balisema wewe sasa uko na maprobleme yako baendake kukuombea. Hapana, uombe, na kama utaileta kwangu unanijulisha na mimi nakusaidia, maana tunakuwa hapa, lakini wewe uko naomba na mimi niko nakusaidia, lakini ujiikalie mu mazambi zako. Bwana ndaenda kubaombai. Hapana, ba aventurier ya ajabu. Wamama hapa na wababa banaenda kwa wale watu kusema waombai. Alienda kwa mahitaji ya maombi, anatoka kula na kuwa bibi ya ule bwana. Mama ni bongo yangu au hapana? Najua mwingine mwanaume anaenda kwa mwanamke muombai, anamwangalia, unatumikaka? Sema natumikaka. Fasi gani? Fasi fulani. Mungu anasema ile magumu yako tukue kwa bibi na bwana, juu ile damu yangu itakusafisha. Yeye ndo anakuwa na damu ya Kristo. Mambo yenyewe inapita kwa habari ya unabii ya uongo hapa kwetu inapita mipaka. Kwa nini? Kanisa iliacha kuomba. Mliacha wale watu wengine, bahati mubaya biko mkanisa, anajifanyizia yake kanisa ya shetani mkanisa ya Mungu. Umu hauzi pata jibu yako. Inafaa tukue na kafasi ketu kakuwa naombea kafasi ketu. Unazania iko na mawazo mazuri, kumbe yeye benye anatafuta kule, yeye ndo baanza ita pasteur. Bu pasteur haina problem, unaweza kumupata saa upendi. Kama kuko kazi nilikataa mu maisha yangu ni moya tu, kuwa mchungaji. Leo hata unikate hii mkono na uniambie kama Mama Mariamu wa Abela Kinyamarura hakukuwa nabii, ndakwambia kata mkono yangu. Ule mama alinishitula.
Mie Byalungwa na bibi yangu na mama Christine, mama Sylvie na marehemu Ezekiel. Tunaenda kule Abela. Tunafika Abela, saa yangu ya kuingia inaenea. Byalungwa anasema, mtaingia na bibi yako. Maana bawili bawili. Kama ulikia na bibi yako mnaingia naye. Kama ulikia wewe peke ndio unaingia wewe peke. Tunaingia na bibi yangu mule ndani. Hakuna kazi nilichukia kama hii. Mie nilijua tayari nimesoma na niko na kazi. Kazi nilikuwa natafuta mie wakati wote niko kwa masomo, nikuwe ministre tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unatafuta kazi gani? Ya chini? Kwangu hapana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nafika pale, tunaingia na madam. Ule mama Mariangu ananiangalia, anacheka. Ananiangalia, anacheka. Ananiita mjina ya Masilia. Tena anacheka. Anasema Mungu anakupenda sana. Mimi ndani yangu mimi nasema mtu wote wa Mungu, Mungu anampendaka. Na mimi najua niko na maisha ya utakaso. Mungu anapasha nipenda. Kumbe haiko kule njo iko nasema. Alikuwa geuza kabumbu. Mungu ananiambia kinywa njo yangu, maneno ni ya Mungu. Mungu ananiambia utamtumikia maisha yako yote. Akaona sielewi. Nikaangalia angalia hivi. Si niko namtumikia tena maisha yangu yote kintamuna gani? Akasema hautakuwa na kazi ingine, yeye utachunga kanisa. Nilitoka mule sina furaha. Haleluya. Asubuhi juu tuliingia kama usiku. Asubuhi Byalungwa ndo wa kwanza kulamuka. Mkuye tuseme kisi balisema. Tunaikala chini na mama Kiri kwa hapo. Mama Kiri naye alikuwa ndani. Tunaikala mule ndani. Mimi naanza sema, mimi ndo mimi naanza. Anasema seme mimi ndakuwa mchungaji. Byalungwa ananiangalia, sio mtoto wetu. Benye ule mama anafungua mkinywa. Abirudi yake hata ufanye yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndo siku moja hapa Byalungwa ananichekesha. Ananiambia ungali nakumbuka wakati wanasema utakuwa mchungaji hapa, vita yenyewe ilikuwa. Mie Byalungwa sikuhangaikaka hata saa moja. Juu nilijua tayari ulikuwa mchungaji tangu ile siku tuliendaka Abela. Hii yenyewe walionaka hapa ilikuwa ni matokeo. Mpendwa, siko hapa juu nilipenda kuwa hapa. Niko hapa juu Mungu alipenda niwe hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tena jina la Bwana lipewe sifa. Umeokoka juu Mungu alikutafuta. Umeokoka juu Mungu anakupenda. Umeokoka juu Mungu iko na shabaha na wewe. Umeokoka, fasi yako iko paradiso. Paradiso utaingia. Paradiso utaingia. Paradiso utaingia. Paradiso utaingia. Paradiso utaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Niko na shangaa. Kuna kiachomoka mwanamke mmoja anatoka huku Tanzania huku. Nabii wa uongo anatesa watu mvili. Kuna chomoka watu anakuluma meno hapa. Muko mwenda kulumiwa mameno na mseme. Analuma mtu meno ti. Anatosha kwa kakikaya. Ase unaona nyeri kwa na kuuzi njoi. Mtu wa pili anakuya. Yule mama tena anamluma meno ki. Kaingine kakikaya. Njoi. Watatu anamluma meno ki. Kingine kakikaya. Saba nafika bote nje.
Sasa kila mtu kwa siri anaanza onesha mwenzake. Aseme bwana pana sema. Benye vinatoka mwili yangu bwana. Bia ajabu. Angalia. Anaangalia kikae. Ase na mie yangu kikae. Ewe ase na mie yangu kikae. Na biko banalipa franga. Na benye walikuwa kule pamoja tuko nabo humu. Kitu inatesa leo, nabii wa uongo wanatesa, wanatesa kanisa na kushusha kanisa chini. Inaonekana kama Mungu haiko. Asa nikwambie kisi Mungu anasemaka. Mungu haiko mwanadamu. Hana damu. Hana hivi vinyama benye aliniumba navyo. Ni budongo. Njoo alitia pamoja, akaipulizia pumzi. Na ile udongo njoo ili juu ya ile pumzi ya Mungu. Njoo maana niko na hii mwili. Ile pumzi ya Mungu ikitoka ndani, kimwili kinageuka pale pale pa, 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 udongo. Sasa Mungu hawezi kutumika na mawazo yako. Wewe uombe. Sasa yeye ndo anaangalia mwa ile maombi yako ya wapi itakufaa. Sasa anaangalia vitu mbili. Unaomba, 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 ananyamaza. Hazoei kusema, sie mwanadamu. Sasa vile benye uliomba weye, utaanza tu kuona matokeo. Matokeo. Matokeo ya maombi yako. Binaanza, unaanza bipata, unaanza bipata, unaanza bipata. Ile ndio jibu yake ya kwanza. Ya pili, anaweza kupitia ndoto yako. Tunataka maliza. Anaweza kupitia ndoto yako na anakuonesha mule mndoto. Unaona banakupatia ile kitu ulikuwa unalomba. Unaamka asubuhi unasema niliota ndoto leo, bana nipatia kitu fulani na nilikuwa na hilo mpaka, lakini basi kama ni mawazo sijui. Ni yeye yule yule tu. Unaweza kukutanana na nabii wa kweli. Juu pale tulisoma kwa Tesalonika, wanabii wa kweli pia biko. Lakini wakati batu biko mlaana, kuwapata haiko kitu rahisi. Sasa na nakwambia hakujue, hayakuonaka, hakujue hata we. Anasema we utakuwa hivi hivi. Sasa vile niliwaambia juu ya mama Mariamu, hanijue, hayanionaka, hajue mie ni nani. Sasa anakuambia byako na binapita vile vile alibisema. Weye hapana toka. Naenda Karagane kuko nabii, naenda Ihemba kuko nabii, naenda Bagira kuko nabii. Bagira kuko bwana mwea kabambi. Kila mwanamke ni bibi yake, kila mwanamke ni bibi. Ba mama amkwenda hako. Leo tuko na mambo mazito ya kukurevolte, ukasirike ili uanze kutafuta Mungu peke yako. Wanabii wa uongo wanapita mipaka. Mkubwa yangu mwaiko hapa alisema hivi, mie mnasemaka bale banaletaka ujumbe, mbona mie siyabaonaka? Miaka kama 10 ngapi hii, bibi yangu iko mgonjwa tabani, kila siku bibi yangu anangoyaka kufa, lakini siyaonaka hata mtu mmoja wa kwenda kuniambia habari juu ya bibi yangu. Grand frère, uko na thermose mwako, sasa itoke wapi? Basi batinda kwa ujumbe ya nini? Na wewe hauna thermose. Omba peke yako, Mungu atasikia vyako. Omba peke yako. Mpendwa wangu, kuko mtu alikuingiza mu maisha mabaya, Mambo ya unabii, nyumba ikaharibika, maisha yako ikabadilika, akakushanje mkanisa, asema ile kanisa mnayala tu balozi kuya ukwetu. Kuko mtu mmoja alikwambia vibaya vya kila namuna, toka kule, naye anakwambia vibaya, nabii wa uongo. Sasa tushimame kwanza, shimama kanisa, shimama.